Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti Kabumbu TZ. Tunakutana hapa kuhabarishana maswali yaliyoweza kuchomoza katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Uko nami Frank Charles Gibebe, tutakuwa na dakika kadhaa kupitia kile ambacho kimejiri kunako anga la kitaifa na kimataifa. Nina gazeti la Sport Leo, gazeti la burudani na gazeti la Jangwani. Bingwa unalikosaje sambamba na Mwanasport. Moja kwa moja nianze uchambuzi wangu katika gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, ambapo habari kubwa ambayo imebeba uzito katika ukurasa wa mbele, ngoma nyie Simba mtaua watu bure, watu wa TFF kuona mkataba wake na Yanga, Ngoma afunguka atoa tuhuma nzito Jangwani, Kichuya Mkude watamka makubwa haya, Yanga yarejea njia kuu, Pogba anusurika kichapo kwa mashabiki. Ni upande wa gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho. Ukurasa wa ndani, ule ukurasa wa tatu, ngoma nyie Simba mtaua watu, Yanga yarejesha raha fasta, kocha Leon alia na waamuzi, Maxime aitabilia mema Kagera Sugar. Ni kwa upande wa habari za michezo kitaifa, gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho. Nikiama katika gazeti lingine, mkononi nina gazeti la burudani, ambapo ukurasa wake wa mbele habari ambayo imebeba uzito katika gazeti hili, Ngoma aipa ushindi Zanaco, Yanga umeme mkubwa kwa Ruvu Shooting, usajili China wa meza bilioni 729, limevunda Liverpool, Klopp aha kulinda kibarua, matajiri wataka top 4. Ni upande wa gazeti la burudani, ambapo nikijaribu kusogea sogea kurasa za ndani, ukurasa wa tatu na ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu, Minziro aionya Yanga, Ajib Mavugo jeuri tupu, TFF ya wafagilia wazee Simba, Mtibwa yaiwakia Yanga, Jonas Mkude presha juu. Kiungo wa Simba Jonas Mkude amesema vita ya kusaka ubingwa kwa timu yao bado ngumu. Akizungumza na burudani jana, alisema ugumu huo unatokana na kuwepo ushindani mkali kwenye ligi kuu. Alisema kitendo cha Simba kuifunga Yanga mwishoni mwa wiki si kigezo cha wao kuwa na uhakika wa ubingwa. Bado tuna kazi, kwani najua Yanga, Azam na timu nyingine zina uhakika wa kuchukua ubingwa. Tunatakiwa kuhimiza umoja ili lengo letu la kuivua ubingwa Yanga liweze kutimia. Maneno ya nahodha wa Simba Jonas Mkude. Baada ya hapo sasa tayari mkononi na gazeti la Jangwani, ambapo ukurasa wake wa mbele habari ambayo imechukua uzito mkubwa kabisa ni Ngoma amtaja anayemgombanisha na Yanga, acha waondoke, Yanga yampata mrithi wa Bosu, Masau Bwire mdomo huo, Ruvu Shooting 0 Yanga 2, Mourinho amtaka Zlatan kubaki Man United. Ni gazeti la Jangwani sauti, ambapo nikijaribu kuangalia ukurasa wa tatu, Mbeya City kuizuia Simba, Mbao FC tumepata morari wakati tuliteleza mwanzoni, hao ni Prison. Gazeti la Jangwani pia ukurasa wa tano, Mwambusi aeleza kilichoiponza Yanga, Tambwe bado ana imani, Pluijm awaambia wanaotaka arudi. Ni gazeti la Jangwani. Baada ya hapo tunahamia upande wa gazeti la Bingwa Unalikosaje, ambapo ukurasa wa mbele katika gazeti la Bingwa Unalikosaje, habari ambayo imechukua uzito katika gazeti hili, Ngoma atumbuliwa, Dokta anika kila kitu, auachia mtihani uongozi Yanga, Yanga yabakisha pointi 2, yaichapa Ruvu Shooting 2-0. Kocha Ozli anacheza mwenyewe uwanjani, wakati Simba wakesha kusotea ubingwa. Ni gazeti la Bingwa Unalikosaje, ambapo hapo hapo mbele kuna habari inayosema Fabregas mikononi mwa Mourinho. Nikisogea katika gazeti hili, hizi ndizo habari ambazo zimeweza kuchukua nafasi katika zile kurasa za habari michezo kitaifa. Tuame sasa, baada ya Bingwa Unalikosaje, tutazame gazeti la Mwanaspoti, ambapo ukurasa wake wa mbele kabisa habari ambayo imechukua uzito ni maskini Yanga, anga kwa anga, mkwanja mnene, hoteli za kisasa, benchi la ufundi imara, wachezaji wa heshima, Mataji kibao. Wakati ufundi wa Joseph Omog waficha udhaifu wa Simba, Yanga yamkatia rufaa Chirwa. Ligi ya mabingwa Afrika, haya ni mchezo wa Yanga na Zanaco ambao utachezwa Jumamosi Machi 11. Ni gazeti la Mwanaspoti. Tusogee ndani zaidi kutazama nini kimejiri, ambapo ukurasa wa 3, ligi ya wanawake yazidi kunoga. Dante Bwana naye kama Pogba. Omog akibeba taji tu anasepa zake, wakati striker Warage kang'ara mwanangu. Wazee wa chokoko hawalipi chochote. Ni tazame pia ukurasa wa pili. Kichuya akamiwa na Mbeya City Jumamosi. Nyota Yanga apata ajali mbaya alazwa. Yanga yamkatia rufaa Chirwa. Kocha George Lwandamina jana Jumatano alifanya mabadiliko ya nyota wake watano waliokuwepo katika mechi yao na Simba Jumamosi iliyopita walipolala mabao 2-1 na kushinda mabao 2-0, lakini wakaikatia rufaa kadi nyekundu aliyoonyeshwa striker wao Obrey Chirwa. Chirwa alionyeshwa kadi hiyo na mwamuzi Ahmed Simba baada ya kupewa kadi ya pili ya njano dakika ya 45 kutokana na kuubamiza mpira chini kufuatia kukataliwa bao lake la kichwa lilodaiwa limefungwa kwa mkono. Yanga ilipata ushindi huo dhidi ya Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Taifa ambapo Hassan Kessy, Nadri Harub Cannavaro, Vincent Bossou, Deus Kaseke na Geoffrey Mwashiuya walianza kikosi cha kwanza. Yanga ilijipatia bao la dakika 30 kwa njia ya penalty baada ya beki wa Ruvu Damas Makwaya kunawa mpira na Simon Msuva akafunga kiufundi. Mtokea benchi Emmanuel Martin aliongezea Yanga bao la pili kwa kichwa ndani ya muda wa nyongeza kabla ya pambano kumalizika na kuifanya timu yake ifikishe pointi 52, pungufu mbili pungufu na ilizonazo kinara Simba yenye 54 baada ya kila moja kushuka uwanjani mara 23. Ligi hiyo itaendelea weekend hii kwa michezo 7 tofauti. Ni gazeti la Mwanaspoti. Tunahamia katika kurasa za michezo kimataifa, ambapo nikianza na gazeti hili hili la Mwanaspoti, ukurasa wa michezo kimataifa, Sanchez kutimka Arsenal. Hii ni habari ambayo imepewa uzito kweli kweli katika gazeti hili. Upande wa gazeti la Bingwa unalikosaje? Ukurasa za kimataifa, pasi za Pogba za wafunika viungo England, mashabiki Leicester waandamana kumlilia Ranieri, mnamtegea. Kocha Ujerumani adai Ozil anacheza mwenyewe uwanjani. Alex Sanchez aga Emirates. Majanga ya Pep Guardiola England. Gazeti la Bingwa unalikosaje ndivyo linavyoandika habari zake za michezo kimataifa. Upande wa gazeti la Jangwani, kurasa za michezo kimataifa, Mourinho amtaka Ibrahimovic kubaki Man United. Kocha wa Man United huyu anamtaka Ibra Kadabra aendelee kubaki katika kikosi chake. Gazeti la burudani, kurasa za michezo kimataifa, kipa aliyotolewa ulimi anusurika, Mbokani nje wiki 6. Utetezi, kocha dai Ozil aliangushwa. Usajili China wa meza bilioni 729 England nywi. Haya ni gazeti la burudani. Tunamaliza uchambuzi wetu kwa siku ya leo na gazeti la Sport Leo, mwanzo mwisho, ambapo katika kurasa za michezo kimataifa, hatima ya Joyat Man City bado sana. Pogba anusurika kichapo kwa kiburi chake. Ni gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho ambalo ndio linatuhitimishia uchambuzi wetu wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Mtazamaji, kumbuka nilikuwa na gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, nilikuwa na gazeti la burudani, gazeti la Jangwani Sauti, wakati na gazeti la Bingwa Unalikosaje nilikuwa nalo hapa sambamba na gazeti la Mwanasport. Mwenyeji wako alikuwa Frank Charles Gibebe. Naendelea tu kukumbusha kutembelea akaunti yetu YouTube ya Kabumbu na subscribe ili kupata mastori kemkem ya kimichezo. Usisahau kulike page yetu ya Kabumbu TZ katika ukurasa wa Facebook. Asante sana, nikushukuru kwa kuwa pamoja nami. Nikwambie tu kwamba kesho tutakuwepo hapa tena kwa uchambuzi mwingine. Nikuage kwa kutakia siku njema isiyokuwa na bugdha ya aina yoyote. Asante, siku yako iwe murwa kweli kweli.